Mechi ya kirafiki imemalizika kwa sare 2-2 na hiyo imekamilisha siku nzima ya leo ambapo mlikuwa mkikutana pamoja na sisi waandishi wa habari. Siku nzima kwa upande wako leo ilikuwaje na ambapo umetamatisha hivi?
Kwanza siku ilikuwa bora sana. Nianze kuizungumzia tangu asubuhi tulikuwa pamoja na ndugu zetu waandishi wa habari kwenye siku maalum ambayo inafahamika kama Ligi Kuu Media Day. Siku ambayo Bodi ya Ligi Kuu Tanzania na wanahabari tumekuwa tukikutana kwa ajili ya kugawana madini yale ambayo wanahabari wanayo, wanaamini sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tukiyatumia tutasogea mbele zaidi kwenye uendeshaji na usimamizi wa ligi, lakini pia sisi ambacho tunacho kuwapatia wanahabari ambao ndio majembe yetu kwenye kufikisha habari njema kwa dunia ama wapenzi wa mpira wa miguu na hasa ligi zetu tatu kwa maana ya ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship na First League. Tumekuwa na session bora kabisa. Asubuhi tulizungumzia namna ya kupromote ligi, tukajadiliana, tukapeana vitu viwili vitatu, tukatengeneza first 11 yetu pale, si ndio? Tulivyomaliza, Almas Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, alipata nafasi pia kuzungumza na wanahabari, kuzungumza nao katika kikao ambacho kilikuwa kimejaa majadiliano. Kila upande ukitoa maoni yake, maswali, ufafanuzi na kadhalika. Tukamaliza kwa session ya mwisho ambayo ilikuwa ni Laws of the Game, kwa maana ya sheria 17 za mpira wa miguu, tukielezea zaidi matukio ambayo yalikuwa tatanishi kwenye msimu uliopita, na naamini wanahabari wamejifunza mambo mengi na walivyotoka pale walitoka wakiwa na energy kubwa. Ndio sababu tukaongozana kuja kwenye uwanja wa Uhuru kwa ajili ya mchezo sio kirafiki, na namshukuru Mungu na mchezo wenyewe umeisha kirafiki kweli. Mchezo umeisha kwa sare ya mabao mawili, japo wanahabari wametoka wakiwa hoi sana, wakiwa hoi mno, kwa sababu ngoma ilikuwa ngumu. Unajua bodi ya Ligi Kuu Tanzania pale kuna vijana machachari sana, na kwa hakika hapana wale hamwafahamu, wale wengine ni wajumbe wa kamati ya masaa 72, wengine wajumbe wa kamati ya kamati ya leseni za klabu, ni wajumbe wengi wengi pale walikuwepo, wengine hamwafahamu. Kwa hiyo kwa ujumla ilikuwa mchezo bora, umetamatisha siku yetu bora kabisa. Tunawashukuru sana wanahabari kwa kuwa nasi leo, na ni sehemu ya kwanza muhimu kabisa ya kuendea msimu wa 2024 2025. Na kwa kifupi tumekubaliana na wanahabari kwamba msimu huu ni lazima uende kuwa bora kuliko ule uliotamatika. Kwa vipi? Kwa sababu tunakwenda kushirikiana vizuri. Kila changamoto ambao wao watakutana nayo sisi tutalazimika kuitatua kwa haraka, lakini na wao watakuwa wako tayari kutatua changamoto zetu sisi ama kufanya kile ambacho sisi kitatusaidia pia katika harakati zetu za kuendelea kusimamia na kuendesha ligi.
Ni siku moja kuelekea mechi ya dabi ambayo itachezwa siku ya tarehe 8, na miongoni mwa vitu ambavyo tunafahamu ukiona mechi ya ngao basi kinachofuata ni ligi kwenda kuanza rasmi. Lini ratiba?
Mpaka wakati ule tuko pale darasani kulikuwa na vitu vichache sana vya mwisho vinajadiliwa. Kimojawapo ni maboresho ya kanuni yaliyoruhusu sasa ambayo yatatangazwa inawezekana usiku huu au kesho asubuhi sana. Mojawapo labda niwadokeze tu, mojawapo ni kwamba klabu zinazoshiriki ligi kuu zinaruhusiwa sasa kwenda kucheza michezo yao ya nyumbani visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kama kuna timu itasema mimi michezo yangu ya nyumbani yote naenda kucheza Zanzibar, ruksa. Kwa hiyo sasa ile kanuni ilikuwa baada ya ile ruhusa inaonekana kuna klabu zimeshaleta maombi. Kwa hiyo kulikuwa na hilo jambo la kuhakikisha kwamba ratiba inawekwa sawa kuendana na hilo jambo. Kama litafanikiwa kama tulivyopanga, basi ratiba hiyo inaweza ikatoka kesho mapema inavyoweza.